Mukhtasari wa Mwenge kutoka 106.5 FM Radio Ashe.
Nam ni dakika moja imeweza kukatika baada ya saa 2 saa zetu za Afrika Mashariki. Hujambo na karibu kwenye muktasari Mwenge wa Radio Ashe. Jina langu ni Daniel Leleina. Na habari inasema kwamba kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli amehukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani. Masengeli amepewa adhabu hiyo baada ya kupatikana na hatia ya kukiuka maagizo ya mahakama. Jaji Lawrence Mugambi aliyemtaka kufika mbele ya mahakama kuelezea walioko vijana watatu wanaodaiwa kutekwa nyara na maafisa wa polisi katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado. Akitoa uamuzi huo, Jaji Mugambi ameagiza Masengeli kujiwasilisha kwa kamishina mkuu wa magereza ili hatua za kumweka gerezani zifuatwe. Aidha, amemtaka waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki kuhakikisha kwamba Masengeli anafikishwa gerezani.
The significance of this sentence today is to vindicate the cherished principle of the rule of law in our constitutional democracy by restoring dignity and the authority of this court in public interest. Borrowing from the South African Constitutional Division, the contemnor shall serve sentence as follows. The contemnor, Mr. Gilbert Masengeli, is sentenced to 6 months imprisonment. Mr. Masengeli is ordered to submit himself to the Commissioner General of Kenya Prisons to ensure that he is to be committed to a prison facility to commence serving sentence of the imprisonment imposed. In the event that he does not submit himself to the Commissioner General of Prison Service as ordered, the Cabinet Secretary for the National Interior must take all steps that are necessary and permissible in law to ensure Mr. Gilbert Masengeli is committed to prison to commence serving the sentence imposed on him.
Na baadhi ya viongozi kutoka eneo la magharibi ya nchi wamejitokeza kutetea kaimu inspekta mkuu wa polisi Gilbert Masengeli. Viongozi hao wamesema kwamba Masengeli anahangaishwa kisiasa katika vita kati ya rais na naibu wake Rigathi Gachagua, wakiongozwa na mbunge wa Saboti Caleb Amisi amesema kwamba mahakama inatumika kuhangaisha Masengeli ili kubeba mzigo na wa machafuko yaliyotokea wakati wa maandamano ya Gen Z ambayo yanabebwa na aliyokuwa Inspekta Jenerali Japhet Koome.
Masengeli aingishwe kwa siasa ya Rigathi na Ruto. That is a policeman, amesoma, ako hata mimi mwenyewe nimeenda class na Masengeli. Mtu ako na masters, mtu anatumia akili, hata kwa polisi wa hivi hivi ni polisi anatumia akili, si ndio hiyo? Sawa sawa. Sasa makosa ya Koome, mtu ambaye inafaa aende kwa polisi kwa court kujibu maswali ni ule Koome. Watu walikufa during Koome's reign. They never died during Masengeli's reign. So Masengeli cannot be a sacrificial lamb for mistakes that were done by the past regime of police. Koome must carry his cross alone. Waite Koome ajibu maswali, lakini sio Masengeli.
Namna kufikia hapo ndipo natia nukta kwenye muktasari Mwenge wa Redio Ashe awamu hii ya saa 2. Ile inapotimu mida ya saa 3 utapata Mwenge kamilifu na yeye Jonathan Tinga. Jina langu ni Daniel Leleina, endelea kutusikiliza.